Akatutajia anavyofanya mambo yake na wala hatuyafanyi kwa mikono yetu sisi. Anasema waja'alna fiha jannatin min nakhilin wa a'nabin wafajjarna fiha liyakulu, ili wale, min thamarihi, katika matunda yake Mwenyezi Mungu, wama amilathu, na wala haikuyafanya hayo mikono yao, aidihim, mikono yao. Afala yashkurun, je hawashukuru? Manake kwa nini wanakufuru? Kinyume cha kushukuru ni kukufuru, na kinyume cha kukufuru ni kushukuru. Sasa wananikufuru mimi wafanyia haya, hawanishukuru. Mwenyezi Mungu anatakiwa tumshukuru. La in shakartum, hapa tunataja mambo makubwa makubwa, basi hata wewe na mimi tumshukuru Mwenyezi Mungu aliyotufanyia katika neema mbalimbali. Katupa macho, katupa pua. Na mifano yangu zamani naisema na napenda kuirudia na kuirudia, manake inase katika picha ya mtu kwenye fikra zake apate kuitumia. Unaona uso wako ulivyojengwa, umeona kichwa kilivyo, na Mungu mkubwa, kila mtu amempa kichwa saizi yake na mtindo wake. Kuna wenye mabichwa makubwa kama mimi, kuna wengine wana vibichwa vidogo kama ndimu, lakini kuna mwingine ana bichwa pana pana hivi kama friji. Yaani kila mmoja Mungu ampa kichwa. Sikwambii hao wenye vichogo sasa hawana haja ya mito, akiweka tukalala. Umeelewa? Yote ni uwezo wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ametuumba tofauti. Ametuumba tofauti. Yaani Mungu fundi sana, ili tupate kuonana tujuane kwamba ukimwona Walidi, Daudi, Mursalina kwa saizi ya kichwa chake. Allahu Akbar. Mungu mkubwa. Ukitokea tu sasa huyo Mursalina anakuja. Hajasema mimi Mursalina, kichwa chake tu ulivyokiona. Na wote akatupa macho. Hayo macho pia hayafanani. Kila mmoja ana macho na sura yake, jicho hilo hilo lina mboni, lina nini, lina kila kitu. Lakini Mwenyezi Mungu amelipiga kwa utaratibu wake. Kuna mtu aliyompiga jicho kubwa kama langu, mwingine vimacho vidogo vidogo kama nyumba ya wadudu, lakini anaona. Mwingine, kila mmoja akampa macho yake na nguvu tofauti. Mbona mimi natumia miwani sasa hivi? Babangu mpaka amekufa hajavaa miwani hata siku moja, na anasoma Qur'ani usiku wa manane. Mmoja katika mashehe zangu siku moja nilipata kumuona Said Muhammad al-Beidh, tuko Mina, anatwalii usiku, anatwalii usiku, yani kwenye hema limezimwa taa, sawa, pembezoni hivi kuna upenyo mdogo, imeingia taa kutoka nje, ndo kakitega kitabu chake pale anasoma. Hana miwani. Naye baba yangu mkubwa, kaka yake Ustaz Hadi huyu tuliomzika juzi, ana miaka 105. Hayuko mbali, yuko Vikindu. Haruni sio mzimu wangu, ni ami yangu. Yuko Vikindu, hata kesho ukitaka kwenda nitakupeleka. Sawa sawa. Mpaka leo anasoma gazeti, ukimpekea anapenda. Tena anatafuta habari ya Simba, maana anapenda Simba. Hawa Simba mfanya nini hawa? Ana umri wa miaka 105. Mzee amekufa na umri wa miaka 88. Kaka yake ana 105. Baba mmoja, mama mmoja. Mpaka leo hajavaa miwani na anasoma gazeti. Tena kwa mapozi huyu anaweka 4, we uwezi. Akipiga 4 yake hivi, wewe utafatua. Yeye kaweka tu. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tufike umri huo. Sasa nilichotaka kumalizia hapa, umeona hapo alipokaa macho yako hapo na yangu ndio sehemu yake hii. Mungu kajua sasa huyu kwa sababu binadamu nimfanye tofauti na wengine, kama anasema kule watini wa zaituni wa turi sinin wa hadha albaladil laqad khalaqna al-insana, piga mstari hapo, laqad khalaqna al-insana, tumemuumba mwanadamu katika uzuri wa sura, fi ahsani taqwim. Mungu mwenyewe anakubali kwamba mwanadamu ameumbwa fi, katika uzuri wa umbile. Viumbe vyote, hata ukimwona tausi mzuri, lakini wewe uko fi ahsani. Hakuna kiumbe kilichoumbwa umbile zuri zaidi ya sisi wanadamu. Kuna watu wanakwenda kumtizama tu twiga. Twiga kweli mzuri, lakini shingo yake ndefu. Sawa?
Wengine wanampenda kangaro, lakini kangaro miguu ya nyuma mirefu, ya mbele mifupi. Mbuni wanampenda, lakini mbuni akienda mbele kama anarudi nyuma. Yaani ili mradi sawa. Huyo nyoka ndo kanyimwa miguu, anatembea na tumbo, na wewe ukimwona anakwenda mbio. Hivi yule nyoka anatisha kweli? Si kama mpira tu, lakini wa Mwenyezi Mungu mkubwa, Mungu fundi.
Ana spidi hatari.
Nyoka bwana, ujanja wetu hapa akitokea mmoja tu wote hapa hajulikani aliofunga ustadhi wala mwanafunzi, tutakwenda mbio. Mtu hana miguu, hana mikono, lakini tukiletewa tu hapa mbio zake hatuwezi, hajashika hata panga. Nyoka, nyoka, nyoka. Walillahi junudu samawati wal ardh. Sasa pamoja na hivyo nyoka anatutisha, mjanja sana, akitokea hapa hajulikani shujaa wala nani. Anasema laqad khalaqna al-insana, tumemuumba mwanadamu fi ahsani takwim, katika uzuri wa umbile, uzuri wa sura. Allahu akbar. Angalia hapo ulipokaa macho yako, ndio hapo hapo akuyaweka kama alivyoweka macho ya kuku. Kuku kaiko wapi macho yake? Kuku akitaka kutizama juu lazima moja litizame chini, hana uwezo wa kutizama juu kama hivi. Akitizama hivi kuku haoni huku, anaona huku na huku. Lakad khalaqna al-insana, Allahu akbar. Wewe ukitaka kuangalia juu unainua tu, unaona mwezi ule, unaangalia mbingu. Kuku ujanja huu bwana hana. Kamuumba paka akitaka kujikuna ndio huo ulimi ule ule ulimi wake ule wa kulia maziwa ndio anaji. Cha ajabu hakuna mnyama mwenye kucha kali kama paka, lakini hathubutu kujikuna na anajikuna na ulimi laini basi mpaka analala. Laqad khalaqna al-insana. Shehe, ingekuwa sisi tunajilima na tunajikuna na ulimi ingekuwaje? Ulimi mrefu ndio unajikunia mguuni. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Farasi yule hana uwezo wa kujifukuzia wale nzi isipokuwa mkia wake, na mkia wenyewe mfupi, lakini Mungu ameujalia una nguvu, akiupiga hata kama nzi iko hapa anakimbia. Laqad khalaqna al-insana. Kwa hiyo hapo alipoweka macho yako ndipo alipoweka masikio, angeyaweka kama ya sungura, ungevaje kofia? Na tunatakiwa tufanye sunna ya kuvaa, lakini ndio na kitu kirefu, sijui ingekuwaje. Kuna mdudu mmoja jana kaingia ofisini kwangu, guruguja yule kama anaitwaje yule vunja jungu, eh?
Vunja jungu.
Unaona macho yake yalivyo? Yaani yale macho yametoka alafu yameshikwa na kinyuzi. Yaani hayako hapa ya. Kuna uzi umetoka hapa ndio umebeba jicho, kwa hiyo anazungushia huko huko. Yaani akitaka kuangalia nyuma ageuke, akizungusha hivi kaona huku. Mungu, lakad khalaqna al-insana. Sisi si shekhe, tungekuwa na macho kama yale Kariakoo tungetumbuana macho, au kwenye mwendo kasi ingekuwa unanikamata jicho unanikamata. Lakad khalaqna al-insana. Mwenyezi Mungu mkubwa sana. Najaribu kuonyesha uwezo wa Allah kama tunafurahisha, lakini Mungu katupenda sana shekhe. Tusingepanda mwendo kasi na macho yale ya yule vunja jungu,
Hujaingia imekatika.
wote tungekuwa vipofu, maana yanaanza kukatikia mlangoni. Mungu katupenda sana. Umeona hapo ilipokaa pua yako, ndio hapo hapo pazuri kabisa, na ulipokaa mdomo. Ngoja nikupe faida chache tu ya hivyo vitu ulivyokaa. Ziko nyingi, lakini mimi nakupa moja na utamuona Mungu, na hapa hapa utasema la ilaha illa Allah. Tuchukua viungo hivyo alivyokupa Mwenyezi Mungu na neema hizo wakati wa kula, wakati wa sahani inakaa wapi? Mbele, nyuma? Kwa hiyo kiasi cha kufanya hivi tu chakula ushakiona, sawa. Guruguja shekhe akitaka kuangalia yule vunja jungu lazima jicho lake atizame huku miogo au vitu gani, sawa, na mdomo wake uko kwenye kifua, sawa. Lakini wewe ukitizama hivi umeiona hiyo basmati yako, Mkono hapa ulipokaa ni kiasi cha kuchukua tu, ukibeba hapa ushakiona na ushanusa na ushajua hichi cha jana au cha leo. Kwa hiyo yani wewe mwenyewe unajiona mjanja, hotel management, kumbe Mungu ndo kakusaidia. Sasa badilisha kiungo kimoja kimoja, weka sehemu nyingine, alafu ingia katika zoezi la kula. Umeelewa? Fanya, chukua macho yako yako huko, sawa? Pua iko hapa chini, sawa sawa. Kisha mdomo uko mgongoni. Haya, kula sasa. Lazima kwanza ukate, uangalie tonge size ya sawa sawa, kisha unuse cha jana cha leo, kisha yani ingekuwa chakula kula dakika 5 ungekula saa nzima, maanake zoezi ingekuwa kubwa.
Lazima ufanye ziada.
Si unachoka. Lakini lakad khalaqna al-insana hapa hapa tu. Lakini mpaka leo kuna mtu hasemi la ilaha illa Allah.
Hajamuona Mungu bado.
Mwenyezi Mungu anatakiwa atupe hidayah, Ndio hii hapa anasema liakulu min thamarihi wama amilatuhu afala yashkurun wallahu wa rasuluhu a'lam.
Amin.